Bwana, mambo vipi? Kwa mara nyingine hii, this is Ambush ya mtaa. Bwana, nilikwambia hii ni issue ya week by week, lakini wiki hii nikaona hapana, sio mbaya. Kwa hiyo nikaona nitembelee mitaa fulani hivi, vijiwe vya watu, nimetimba hapa nikawakuta wanyama hawa hapa, wanyama eh? Tunapata nyingi, lakini ukimwangalia ndugu yangu pale, bwana dogo vipi?
Fresh.
Kama kawaida nyama naona dogo kachili, yani ndo maskani mkapata na mgeni sio?
Nyama. Eh, mgeni rasmi.
Ah, bwana nakubali. This is Ambush eh? Hebu tukasikilize yaliyoko hapa kijiweni kwetu. Nimekutafutia mambo gani? Nianzeni na dogo hapa. Dogo naona amekaa kistaa. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Hii ni Yatosha TV. Tunapita mtaani tusakasaka vipaji vya watoto. Wewe kama wewe una kipaji gani?
Mimi nina kipaji cha kuchora
Una kipaji cha kuchora? Huwa unachora nini, katuni au unachoraga nini?
magari, nyumba
Nyumba.
na vitu vinavyozunguka.
E bwana, umesikiliza hayo mambo hayo eh? Dogo anachora kila kitu hadi kinachomzunguka, kivuli chake anachora, cha kwako atachora pia. Rete picha hapa. E bwana, kwa unaambiaje watu ambao wanataka kucholewa picha zao?
Waje mimi nitawachorea picha zao bure.
E bwana, free kabisa. Unaona unyama huu unaotokea huku eh? Nimekuambia hii ni Ambush kutoka mtaa. Dogo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhan.
Yeah.
Eh bwana, ni mtu wa dini sana eh?
Mtu wa dini sana.
Unaonekana mjanja sana.
Yaani mjanja yani.
Eh bwana, watoto kama watu wazima tu. Dogo, unajishughulisha na nini wewe?
Mimi najishusha kwenye kukimbia riadha.
Unakimbia riadha.
Eh.
Wewe unasoma darasa la ngapi wewe?
Mimi nasoma darasa la sita.
Darasa la sita. Kwa hizo riadha huwa mnakimbia shuleni au wapi?
Yaani nakimbia shuleni kwa siku ya michezo au nyumbani najifunza mwenyewe mazoezi nini ya kukimbia kimbia ili siku ikitokea shule hata kuna michezo ya kukimbia mimi niwemo ili nionyeshe uwezo wangu.
Darasa lenu mko wanafunzi wangapi?
Darasa letu si tuko 200, 208.
Katika 208 wewe huwa ni mtu wangapi katika idadi ya hiyo ya wanafunzi?
Mimi nakuwa mtu wa 12, mtu wa 14, mtu wa 19, hizo ndio nafasi zangu za kushika.
E bwana, umesikia? Unapokuwa mwanariadha unachangamsha ubongo eh? Ubongo unakuwa sharp kwenye kunasa. Dogo anakuwa nafasi hiyo katika wanafunzi wengi kiasi hicho kwa sababu anakimbia. Dogo anakushawishi na wewe anza kukimbia. Dogo anapunguza mafuta lakini anajenga ubongo. Dogo, hongera sana kwa unachokifanya.
Yeah. Asante sana.
Na kuona wewe kama mtoto mdogo au mimi nakosea?
Hapana ukosei.
Umri wako ni miaka mingapi?
12.
Bwana, miaka 12 bado mdogo. Unawezaje kukompea riadha pamoja na masomo?
Nataka muda huo, muda wa masomo, muda wa kukimbia, muda wa kufanya mazoezi, eh.
Eh bwana, this is Ambush. Nimekwambia hatuchagui watoto, rika, wazee, wote sisi tunapita makanisani, misikitini, nyumbani kwa mtu, vijiweni, wapi, everywhere. Eh bwana, ukiangalia somewhere ese unaona mtu kanitingia bonge moja la suti eh? Na huyu mtu si mgeni machoni kwako, ulishai kukutana naye wiki iliyopita. Leo nikasema hapana, kuna kitu nilikipata, nikasema sitoacha kumkimbia, ni bora nikayapatia kwake kuliko yale ninahadisiwa. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Unaongea na Yatosha TV. Nadhani unaifuatilia, unatufuatilia YouTube kwenye channel yetu ya Yatosha, unaona mambo mengi ambayo tunaya release, lakini pia kuna wengi tunakutana nao. This is Ambush bila kusahau Ambush, sisi hatunaga mipaka, popote pale tunakwenda. Bwana, leo nikasema ngoja nikutimbie mwanangu wa faida tena eh? Mwana huyu hapa, huyu mwana huyu hapa huyu. Bwana, wakumbushe jina. Kuna wengi ambao hawakufahamu. Nafikiri katika channel yetu kuna wageni wapya wanakuwa wanaingia kusubscribe. Kwa wengine huenda wakapishana na wewe. Tuambie jina lako.
Eh bwana, kwa majina yangu naitwa Kabujanja. Hilo ndo jina langu maarufu.
Hilo ndio jina maarufu.
Bas, yani hilo ndo jina langu maarufu.
E bwana, sasa bila kupoteza muda, kilichonileta hapa kijiweni kwenu ni kitu kimoja tu eh? Nimesikia issue za chini chini kwamba wewe bwana Umetoka kwenye comedy. Hiyo iko real au ni nainoti vibaya?
Bado sijatoka. Bado sijatoka, ila nimebadili mfumo. Yaani kuna comedy ambazo tulikuwa tunacheza kidogo na saizi yani tuko yani high kidogo, yani high.
Aha, hapo kwenye kubadili mfumo hapo ndo nilikuwa napata. Umebadili mfumo, manake umehama kwenye mfumo wa kwanza umeingia kwenye mfumo wa pili, si ndio? Hapo sasa naona kama jamaa ananipatia jibu. Bwana, nilikuambia lile ambalo tuko tuna discuss kule tutalipatia majibu yake hapa. This is Ambush ya mtaa, eh? Twenzetu tukaongee na Kabujanja. Bwana Kabujanja, kwanza kabisa wiki iliyopita nafikiri tulikuwa pamoja.
Oi.
Yatosha ili kutembelea tena nyumbani kwako.
Mlinivamia nakumbuka.
Bwana, samahani kwa kipindi kile, lakini sio mbaya kwa sababu ni Watanzania wanataka kula. Kwa hiyo nikaona niwatafutie chakula. Umepata? Bwana, kuna kitu kimenileta, swala lilonileta kwako ni jambo moja tu. Bwana, nimesikia umetoka kwenye comedy umeingia kwenye music. Hii imekaaje hii?
Si kwamba nimetoka kwenye comedy, bado naendelea kusisitiza sijatoka kwenye comedy. Ya, nipo kwenye comedy na saizi nina mfumo mwingine tena naimba. Yaani na comedy afu na naimba.
Kwa hiyo unafanya vitu vyote kwa wakati mmoja au kila kitu kina muda wake, muda wa comedy na muda wa kuimba?
Na kila kitu kina wakati wake.
Bwana, this is beautifully. Bwana, to enjoy tu. Inakuwaje sasa? Umeona comedy hailipi ndio maana umehamia kwenye music, au music ni idea iliyokuwepo kwako kitambo?
Ujue nini brother? Iko hivi, mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kilokole. Umeona, nimezaliwa kwenye familia ya Kilokole. Kwa hiyo najaribu sana lakini yani nasukumwa na nguvu, yani kuna nguvu fulani inanisukuma bwana, imba imba imba. Kwa hiyo nimeamua tu niachie hata
Radha za uimbaji na radha za comedy unadhani ni zipi unaweza ukazipa asilimia kubwa kuliko nyingine?
sasa hapo kwenye kuimba hapo maana nishazoea yani nikiimba yani wote ni kwenda kucheka tu, yani kwa burudani tu yani. Umeona?
Kwa hiyo Kabujanja, wewe ukiimba ni sawasawa na unafanya comedy tu.
Ya, lakini namwimbia Mungu. Yaani namwimbia Mungu.
Kumbe injili.
Ya.
Bwana, big up sana. Big up sana. This is Ambush ya mtaa. Ndo kama hivyo unavyoona, nimekuja kupiga story na watu wa kijiweni kwangu, kijiweni poa. Bwana, tutapata mengi, tumeanza kulisikia hili kwamba kwenye comedy na kwenye uimbaji bwana Kabujanja hayuko poa. Twenzetu tukamalizie tusikilize nini anasema. Bwana, hiyo nyimbo yako kwanza ni inaitwaje?
Saizi na nyimbo kama tatu kwanza ambazo tayari nishazitoa. Ila ambayo nataka kuiachia rasmi kabisa ndani ya mwezi huu inaitwa Umelaniwa Shetani.
Nimelaniwa mimi tena?
Amelaniwa Shetani.
Amelaniwa shetani. Bwana, ukisikiliza hiyo nyimbo kama inampinga shetani na mambo yake yote anayoyafanya.
Kweli.
Karaniwa shetani na mambo yake yote. Na mambo yake yote.
Yaani yote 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 yote.
Kwa nini umeamua kufanya injili?
Ndo kile kitu ambacho tena narudi nyuma, yani kile kitu ambacho nikwambia, yani kuna nguvu inanisukuma. Yani nguvu kabisa inanisukuma, bwana imba imba imba. Umeona? Kwa hiyo nimeamua kuimba na comedy, na kama kawaida napiga comedy.
Nani akakuinspire kuingia kwenye injili?
Ujue zaidi na zaidi, na naweza nikasema kwanza nimebezi sana kwenye huduma za kanisani. Ya. Mimi kila Jumapili, hakuna Jumapili mimi nanipita. Kila Jumapili nipo kanisani. Kwa hiyo napata mbubujiko. Kuna ule mbubujiko yani wa kusema na mimi ngoja. Kwa hiyo unapokuwa na ile nguvu inayokusukuma ndio yani lazima kiumane.
Bwana, changamoto kubwa nahisi kama itakuwepo, lakini sitaki kulizungumzia mimi. Kwenye upande wa hao wanaoimba nyimbo za kidunia wana changamoto kubwa hasa kwenye wakati wa kuingiza vocal. Vipi kwenye upande wa injili? Kuingiza vocal, changamoto ipi ambayo haswa inawasibu?
Sijakuelewa kidogo.
Changamoto haswa kubwa ambayo unakutana nayo wakati wa kuingiza voko ya nyimbo ya Injili ni ipi?
Changamoto kwanza, producer mwenye yani kashanizoea. Ananiambia bwana, wewe unanipa wakati mgumu sana ninapokutengenezea nyimbo. Lakini huwa namwambia bwana mzee, sikia. Mimi bwana inabidi unizoee. Inabidi unizoee.
Ala, e bwana, big up sana kwanza kwa kufikiria hiyo.
Yeah.
Ni hatua kubwa sana ambayo wewe kwako upande wako pengine umefikia, lakini mimi nadhani unajaribu kudonoa donoa kwa sababu ya ugumu wa maisha, si ndio?
Hapana. Ugumu wa maisha, yani kwamba ugumu wa maisha ndio uwe umenifanya ni
Ulegerege, maana nafikiri nguvu hiyo ambayo sasa hivi umeiweka kwenye Injili, lakini pia na kwenye comedy, kama ungeiwekeza kwenye comedy peke yake nafikiri ungefika mbali sana.
nitulie.
Sasa unajaribu kudonoa donoa kwa sababu ya ugumu wa maisha, kweli?
Toka basi hapa.
Hapana, hiyo haipo. Haipo kabisa. Yaani hiyo sahau kabisa.
Kisoma
Kwa hiyo unafanya kwa sababu
Yaani inafanya kwanza, yani naifanya kwa kwanza kumtumikia Mungu. Yaani nimejitoa tu yani. Mama tu nijitoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu basi.
okay, safi sana. Eh bwana, hii ni bomba sana. This is Ambush ya mtaa. Tuko mimi pamoja na vijana wenzangu. Naona vijana wengi wameongezeka. Eh bwana, nimewavamia katika kijiwe chenu. Mambo vipi mdogo wangu?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mlangoni.
Ulongoni. Dogo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Ndio.
Njoo basi tupige story. Eh? Kijana wangu huyu hapa huyu. Eh bwana, wewe una kipaji gani?
Wewe.
Ongea sauti kubwa. Kipaji gani?
Wewe
Una kipaji cha kuendesha ndege. Kwa hiyo wewe ni rubani hapo ulipo.
ndugu yake Neema.
Eh bwana. Ah, this is ambush kweli kweli.
China ulitondoke.
Eh bwana, Kabujanja, mimi niseme muda wangu unanitupa mkono, lakini kile ambacho nilikitaka nimekipata. Na wapelekea wananchi wangu waweze kula, wapate msosi wa shibe. Lakini wiki ijayo ni surprise nyingine. Bwana, bila kusahau unaitwa Ivan Galaxy. This is Ambush ya mtaa.